Kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maamuzi yake ya kutekeleza zoezi hili la sensa serikali yake baada ya miaka 10. Zoezi hili ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu na ni jambo ambalo linahitaji dhamira na utashi wa kisiasa na kiuongozi kwa kiongozi aliyekuwa madarakani. Nchi nyingi wanatamani kufanya lakini hawajaweza kufanikisha. Kwa sisi kulitekeleza nchi yetu Tanzania ni jambo la kifahari, ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo mpaka sasa katika mkoa wetu wa Tanga zoezi linaendelea vizuri, hatujapata taarifa yoyote ambayo kwa namna moja au nyingine imeathiri utekelezaji wa zoezi letu la sensa ya watu na makazi katika mkoa wetu wa Tanga. Na ni pia niwashukuru sana makarani na waratibu na wote wanaosimamia zoezi la sensa kwa kunipa mimi kipaumbele au kunipa upendeleo wa kuja kuanza kwangu kama uzinduzi wa sensa katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini sio mimi peke yangu. Zoezi hili limeanza mkoa mzima na limeanza kwa wakuu wa wilaya wote, viongozi wote, wakurugenzi, makatibu tawala na wananchi wengine, linaendelea. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Tanga na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa ili serikali ipate takwimu sahihi, lakini tutoe ushirikiano kwa makarani wetu, tuwe na taarifa zote za watu waliolala usiku wa leo tarehe 22 kuamkia tarehe 23 kwa ajili ya kuwapa makarani na viongozi wengine wanaohusika na swala hili la sensa ili tupate takwimu sahihi na zenye uhakika. Zoezi hili ni la siku 10, kwamba sensa hii imegawanyika katika makundi manne. Kuna sensa ile ya huduma za jamii ambayo imefanyika tarehe 21 na 22 kwa maana ya kuhesabu miundombinu ya kijamii katika mitaa yetu, vijiji vyetu, vitongoji vyetu, ambayo limemalizika. Usiku wa leo tunazindua pale, ilianza sensa ya makundi maalum. Wataalamu wetu au makarani wa sensa walipita mahospitalini, nyumba za kulala wageni, kwenye viwanda, kwenye stendi, sehemu za kupakiza magari, kwenye masoko, ili kuchukua idadi ya watu waliolala walikuwa kwenye shughuli ya makundi hayo. Nayo imemalizika asubuhi. Saa hizi asubuhi ndio wameanza sensa ya watu ambao na mimi nimeshabahatika kuhesabiwa. Kama mimi raia namba moja nimeshahesabiwa. Ni imani yangu na wananchi wote wa mkoa wa Tanga na wa Tanzania kwa ujumla watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa. Lakini kama hizi hili la sensa la watu nalo ni la siku 7. Kwa hiyo hata kama makarani wa sensa hawajafika leo kwako, haina maana umesahaulika au ndio zoezi limekwisha. Inawezekana watakuja kesho tarehe 24, inawezekana wakaja tarehe 25, inawezekana wakaja tarehe 26, inawezekana wakaja tarehe 27, inawezekana wakaja tarehe 28 mpaka tarehe 29. Baada ya hapo tunakuwa na siku 3 ya sensa ya makazi. Yaani hata mimi watarudi tena hapa makarani kuja sasa kuhesabu majengo kwenye. Nitoe wito kwa makarani wote wa sensa kuongeza kasi ya uandishi na kudadisi taarifa ili jambo hili tuweze kutimiliza kwa mipango iliyopangwa.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mbunge wa Jimbo la Tanga na waziri wa afya, amesema maendeleo ya mkoa na jiji la Tanga ni lazima wananchi kushiriki katika zoezi muhimu la sensa lililoanza nchi nzima.
Wajibu wangu wa kiraia kuhesabiwa. Zoezi kwanza, makarani wako very friendly, ni marafiki. Lakini pili, maswali kama alivyosema Mheshimiwa Rais wetu, maswali yanaulizwa sio maswali magumu, ni maswali ya kawaida ambayo kwa kweli mimi naamini wananchi hawataweza kushindwa kuyajibu. Lakini jambo jingine la tatu ni kutoa wito ari kwa Wanatanga, hususan katika wilaya yetu ya Tanga kuhakikisha wanahesabiwa. Ni yale maelekezo ambayo yametolewa na Taasisi ya Takwimu ya Taifa kwamba wanaohesabiwa katika eneo hilo ni wale ambao wamelala usiku wa tarehe 22 kuamkia 23 leo. Kwa hata kama kuna mtu ataondoka, waache taarifa zao. Hilo ndio jambo la kusisitiza.
Hashimu Mgandilwa Ni mkuu wa wilaya ya Tanga. Baada ya kutimiza zoezi hili la kihistoria, akaendelea kuwahimiza wananchi wa jiji la Tanga kushiriki katika sensa ya watu wa makazi kwa umuhimu wa zoezi hili kwa maendeleo yao.
Endelea kuitoa na sisi kama wananchi wa Tanga tunaendelea na zoezi la kuhesabiwa. Kama tunavyojua, sensa ndiyo msingi wa maendeleo wa taifa lolote lile. Huwezi kupanga mipango yoyote ambayo ikaendana na uhalisia kama hujui idadi ya wakazi waliopo kwenye eneo lako. Kwa hiyo kwa namna kipekee ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na hilo niwaombe Wanatanga wote waone umuhimu wa kuhesabiwa, tuachilie mbali itikadi na wale wanaosema lugha zingine ambazo kwa kweli zinawafanya watu wasijitokeze katika namna ya kuhesabiwa. Tunapofanya hivyo tunajikosesha fursa sisi wenyewe. Kuna vitendea kazi ambavyo tunatakiwa kuvipata, kuna huduma ambazo tunatakiwa kupata za msingi ambazo tutashindwa kuzipata kama hatutapata idadi kamili ya watu ambao wapo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe Wanatanga wote waone umuhimu wa kujitokeza, watoe ushirikiano, toa ushirikiano na toa taarifa ambazo sahihi zisaidie kwenye mipango mbalimbali ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Tunajua tuna zahanati, tunahitaji barabara, tunahitaji huduma zingine za jamii. Tutafikia kuzipata zilizo na uhalisia kama tutakuwa na takwimu ambayo ni sahihi, lakini tusipofanya hivyo kwa kweli itakuwa ni mtihani.
Pamela Chaula, Tanga TV.